Mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Team Zari bwana, kiukweli wanamuinda sana mwanadada Hamisa Mobetto. Yaani kwenye kila kitu ambacho anakuwa anakifanya basi wao wako naye sambamba. Wao wako naye sambamba. Hamisa Mobetto bwana, aliweza kuonekana hapa amevaa nguo fulani hivi nyekundu safi makini amazing, amependeza. Ni kipindi cha nyuma. Lakini Team Zari bwana leo amekuja kuibua hiyo picha alafu na kusema kwamba alikuwa amemuiga Zari Boss Lady, ambapo Zari alikuwa amevaa gauni kama hilo hilo, mshono kama huo huo, mshono kama huo huo, lakini yeye rangi ni tofauti. Rangi yake ni tofauti na ya mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini pia ukitazama mshono ule wa Hamisa na wa Zari Boss Lady, Hamisa Mobetto yeye mpasuo wake uko mbele hapa, lakini Zari Boss Lady naona mpasuo wake naona ulikuwa kwa nyuma, au tuseme hamna kabisa, kwa sababu hatuonekani, hauonekani kwa watu wetu tukasema kwamba ulikuwepo au ulikuwa haupo, unaona. Lakini kiukweli wote walikuwa wamependeza, licha ya kwamba sijui wanasema Hamisa kaiga, kwa sababu wanasemaga wanaamini Team Zari kwamba bwana siku zote Zari Boss Lady ndo aga anaanzisha kitu alafu wengine wote wanaiga, wengine wote wanaiga. Kwa hiyo hata mwanadada Hamisa Mobetto pia, kwa sababu yeye ndo Zari Boss Lady ndo alikuwa mtu wa kwanza kupost hizo picha, manake ameiga Hamisa. Sasa mimi naweza nikauliza, maana Zari Boss Lady yeye hamna kitu chochote ambacho Hamisa alishagawahi kutangulia kukiposti alafu ikaja Zari Boss Lady akaonekana yuko nacho? Nadhani kipo bwana, lakini sema tu wale timu Hamisa waga hawamind. Waga hawamind kwa sababu wanajua ni kitu cha kawaida, hakuna kipya chini ya jua, kila kitu ambacho unakifanya wewe kishatengenezwa na watu wengine. Unaweza kukuta pia Hamisa Mobetto hajawahi kumuona nalo Zari Boss Lady ili gauni, lakini ye bado tu akulivaa, watu walishagavaa hiyo toka kitambo. Unaona? Sasa hawa timu Zari bwana wakaja tu akapost alafu akafyonza. Yaani manake ni kero. Kero. Mtu huyo mtu mara anafuatilia sana Zari Boss Lady, yani kero kabisa mpaka ananikera mimi. Unajua zile. Akaja akasema kwamba copycats. Copycats, copycats. Alafu akaweka emoji ya paka pale, akacheka kweli kweli, anajiita Miniho. Miniho. Huyu hapa anajiita Fat Lisa, akaja akasema, akacheka kweli kweli. Mnyaki Oje akaja akacheka kweli kweli. Nasiki akaja akasema Zari was the best teacher, kwamba kiukweli Zari Boss Lady alikuwa ni mwalimu mzuri, kwa sababu kila kitu ambacho yeye alikuwa anakifanya lazima watu waige. Lakini pia ni appreciation, ni kwamba watu kumbe unachokifanya watu wanaku appreciate na wanaiga, ni kitu kizuri pia cha kujivunia. Hata ilikuwa haina haja ya kumdondoshea maneno mengi mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu ni kitu ambacho kakiiga kutoka kwa bosi wenu, basi mlikuwa mnatakiwa nyie msifie kwamba da Zari Boss Lady bwana, asante sana Hamisa Mobetto kwa kuweza kumkubali bosi wetu, kumbe unamfuatilia, unajua zile, kuliko kutukana, unajua unatukana na nini na nini na nini na nini, kitu ambacho sio kizuri. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Pugi na Pasta na shogake Diamond Platnumz, kwamba Pugi na Pasta na shogake Diamond Platnumz anaoa, hawajua hawajaungana. Diamond Platnumz anaoa hawajaungana. Anasema kwamba wakisikia Mondi yako South Africa wanaungana. Mimi huwa wananikera kiukweli kwamba Pugi na Pasta na shogake Diamond Platnumz anaoa hawajaungana, ila wakisikia Diamond Platnumz yuko South Africa wanaungana. Mimi kiukweli waga wananikera kweli. Manake hapa ni Pugi ambaye ni Hamisa Mobetto, Pasta ambaye ni Tanasha Donna Oketch na shogake ambaye ni nani sasa? Hapa kwenye shogake nani hapa? Wema Sepetu au nani huyo? Wema Sepetu sijui ni nani, lakini anasema kwamba hawa watu eti sasa hivi hawajaungana kwa mbona sasa hivi hawaungani baada ya wakati wanasikia kwamba Diamond Platnumz anaoa, eti watakuja kuungana pindi tu atakapomuona Diamond Platnumz yuko South Africa. Lakini jamani, juzi hapa tumetoka kuleta story kwamba Tanasha ameenda kucomment kwa mwanadada Hamisa Mobetto, Hamisa pia akaenda kucomment kwa Tanasha, akamuita Bi Aisha. Tanasha Donna Oketch akamwambia Hamisa nakupenda. Juzi tu hapa tayari haya mambo ya kiki Zuchu sijui anafanya fanyaje. Zuchu anaolewa na Diamond, Zuchu tayari stories zilikuwepo.
Wanaenda kukomentiana, wanacheka, wanafurahi. Kweli kweli kabisa, wana uhakika kwamba eti Tanasha na Hamisa wanaunganaga wakishamuona tu Zari yuko na Mondi kweli? Sidhani bwana, kwa sababu juzi wametoka kukomentiana. Akaja akasema kweli kabisa, yani hata mimi wananikera sana. Anajiita Ojwani akaja akasema Zari ni mwalimu, Zari ni mwalimu wao. Alafu akaweka emoji ya kucheka sana kwamba Zari ni mwalimu mkuu, au sio? Kwa sababu kwamba yani kanaiga kila kitu akafyonza. Kwa sababu kwamba yani kama kakuku. Jamani, Team Zari mna hasira na Hamisa Mobetto. Tunakuwa na hasira na mdada wa watu yani, hujawahi kumuona, hajawahi kukuona, lakini una hasira naye sana. Sio vizuri jamani, sio vizuri kabisa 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 kabisa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba nimecheka jamani, yani huyu binti kila kitu aga anaiga. Kwa sababu kwamba I know she copied my boss lady. Kwa sababu kwamba but don't post that witch Hamisa Mobetto near Zari's boss lady. Sasa kwamba it take this kwamba I take this battle personal. Kwamba bwana huyu anasema hilo battle la Hamisa pamoja na Zari Boss Lady yeye kwake anaichukulia yani kibinafsi yeye mwenyewe analiona yani ni kitu fulani hivi ambacho yani hawastahili hata kukaa wote kwa pamoja karibu, hata kuunganisha picha zao, yani sitaki kabisa, sitaki kabisa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kaiga modo wa Mama T. Kaiga modo wa Mama T. Kwa sababu kwamba bado tu kujiita boss lady. Kwa sababu Hamisa Mobetto bwana anamuiga sana Zari, so bado tu kujiita ni yeye ni Hamisa boss lady. Mwingine sasa kwamba role model wake anatamani sana kuwa kama Zari boss lady, ila tatizo nyota yake yeye anasema ni ya kuforce, lakini Zari was born a star. I say kwamba Hamisa Mobetto nyota yake yeye ni ya kuforce, lakini Zari Boss Lady was born a star. Yani alipozaliwa tu tayari alikuwa ni star. Kwa sababu kwamba what is going on with this at a rejected wage. Sasa kwamba ila chuchunga Hamisa Mobetto anapenda sana kuiga. Anasema ila kubali tu au kataa, Zari ni ticha wako. Haya bwana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola atajalia.